Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo tupo katika muendelezo wa darsa letu la Hamzatul Wasl. Wale wageni ambao wamejoin leo katika hii darsa, darsa hii ipo ukingoni kumalizika. Kwa hiyo baada ya kumalizika tutaanza upya tena na wale wanafunzi wapya ambao wamejoin hivi leo. Kwa hiyo tupo tunamalizia hii darsa au hiki kitabu. Baada ya hapo inshallah tutaendelea na wanafunzi wapya na wale ambao watakaohitaji kuendelea ambao walikuwepo toka mwanzo pia wataruhusiwa kuendelea. Naam. Hiyo leo tunaendelea na Hamzatul Wasli. Siku mbili zilizopita tulisoma namna gani Hamzatul Wasli haisomwi na pia tukaja kusoma namna gani Hamzatul Wasli inasomwa. Tukapata kuona kwamba Hamzatul Wasli inasomwa ikiwa mwanzoni mwa neno. Hamzatul Wasli inasomwa ikiwa mwanzoni mwa neno, na tukapata kuona kwamba inasomwa kwa aina tofauti tofauti za haraka. Inaweza ikasomwa kwa dhamma au inaweza ikasomwa kwa haraka. Kwa hiyo leo hii inshallah tutaendelea hapa kuangalia namna gani. Anasema leo ustadhi, network ni mtihani. Ili kwa upande wengine network iko sawa. Naomba Allah afanye wepesi network ikae sawa na pia kwa upande wako. Kwa hiyo katika hili somo letu la leo tutaanza huku upande wa kulia. Kwanza hapo kichwa cha habari kaandika pronouncing Hamzatul Wasl, namna ya kuisoma hiyo Hamzatul Wasl. Katika somo hili tutagusia, huyu anasema sionekaniki huko, ni kwa wote au kwake yeye tu? Okay. Nafikiri hapo itakuwa inaonekanika vizuri. Leo tutaanza kusoma. Leo tutaanza kusoma, nilikuwa sikuifungua hiyo kamera. Tutaanza kusoma pronouncing Hamzatul Wasli. Namna gani inasomwa Hamzatul Wasli? Namna gani inasomwa Hamzatul Wasli? Hapa upande wa kulia kaandika at the beginning of verbs. Namna gani inasomwa Hamzatul Wasli ikiwa mwanzoni mwa vitendo? Namna gani inasomwa Hamzatul Wasli ikiwa mwanzoni mwa vitendo? Cha kwanza hapa kaanza kutuambia if the third letter of the verb has dhamma, ikiwa herufi ya tatu katika kitendo ina dhamma, basi Hamzatul Wasli will be assigned with dhamma. Hamzatul Wasli tutaisoma kwa alama ya dhamma au kwa haraka ya dhamma. Kwa hiyo ikiwa katika kitendo unachokisoma kimeanzwa na Hamzatul Wasli, utaisomaje ile Hamzatul Wasli? Na Hamzatul Wasli inakuwa haina haraka yoyote, basi tutaisoma Hamzatul Wasli kwa kuiangalia ile herufi ya tatu katika kitendo. Ikiwa ina dhamma, mtunzi hapa anatuambia na Hamzatul Wasli tutaisoma kwa dhamma. Mfano huu hapa katuonesha. Mfano katuonesha hapo katika hilo neno udkhulu, mfano alionyesha ni huo hapa, na Hamzatul Wasli yetu ni hii herufi ya mwanzo. Hii herufi ya mwanzo ndiyo Hamzatul Wasli. Hamzatul Wasli inakuwa haina haraka yoyote. Sasa tutaisoma kwa haraka gani? Tutaisoma kuangalia herufi ya tatu ina haraka gani, na katuambia herufi ya tatu ikiwa ina dhamma, basi na Hamzatul Wasli tutaisoma kwa dhamma. Hiyo hapo tutasoma udkhulu, udkhulu. Na pia toa mfano mwingine hapo chini, tukihesabu herufi ya kwanza Hamzatul Wasli, ya pili qaf, ya tatu ta. Tukiangalia tatu naiona ina dhamma, Basi na hamzatul wasli yetu tutaisoma kwa dhamma. Tutasoma vipi hapo? Uqtulu, uqtulu. Najua kwa wale ambao mulianza kuhudhuria hii darsa toka mwanzo mnalielewa hili, sababu tushasoma hivi, isipokuwa mtunzi kaamua kurudia, ila ninarudia pia kwa ufafanuzi wa ndani zaidi kwa kuwalenga na wale ambao wamejiunga hivi leo waweze kuambua hata kitu kidogo pia. Kwa hiyo hamzatul wasli ni hiyo herufi ya kwanza. Mara nyingine inakuwa ina kialama iko kilichokuwepo juu yake, mara nyingine kinakuwa hakipo iko kialama. Hiyo ndio hamzatul wasli, ni kama alifu. Hiyo hapo pia tutaisoma kwa dhamma, tutasoma uqtulu, uqtulu. Lakini mtunzi wetu wa kitabu anatuambia isipokuwa katika maneno haya hapa matano ambayo kayaandika hapo chini katika iko chumba, anasema the reader should assign kasra to hamzatul wasli if he starts reading with it. Msomaji atasoma kwa kasra katika maneno haya hapa, maneno haya ambayo yametoholewa katika Qur'an, yamechukuliwa katika Qur'an. Maneno hayo matano, matano kama unavyoyaona hivyo, bila ya kuangalia herufi ya tatu ina haraka gani, basi hamzatul wasli utaisoma kwa kasra. Hamzatul wasli utaisoma kwa kasra. Neno la kwanza linasomeka ittaqu, ittaqu, na neno la pili linasomeka iqdu, iqdu. Neno la tatu linasomeka ituni, ituni. Katika hili neno miongoni mwa wanafunzi walioleta zoezi alisoma iatuni, iatuni. Hii hamza tu, nini hamza hii yake alisoma kama ina fatha hivi, ilikuwa inasikika hivyo. Hii hamza ikiwa ina sakna, usomaji wake unalingana na herufi ya nyuma itakuwa ina haraka gani. Mfano kama hapo hiyo hamza ina sakna, hamza ina sakna. Hii hapa nazungumzia hii hamza ya hapa ina sakna. Tutaisoma hiyo hamza kwa kulingana na herufi ya nyuma ina haraka gani, yani ile voice yake itakavyosikika ni kulingana na herufi ya nyuma ina haraka gani. Herufi ya nyuma ikiwa ina kasra, basi na hiyo hamza iliyokuwa na sakna itasikika kama hivyo, yani hata alif itasikika i tuni, i tuni, inafatana na hamza, inafatana na hiyo herufi iliyokuwa na haraka ya kasra. Kama herufi ya nyuma itakuwa ina haraka ya dhamma, inakuwa u tuni, yani kwamba kana kwamba hiyo hamza nayo inataka kuifata u tuni. Na kama hiyo herufi ya nyuma itakuwa ina fatha, ndio utaisoma hiyo hamza iliyokuwa na sakna nayo kama inataka kuwa na a hivi, mfano a a. Kwa hiyo hamza au alifu na hamza zikiwa sawasawa, ikawa ina sakna hiyo hamza, utaisoma kulingana na herufi ya nyuma haraka yake iliyokuwepo. Kwa hiyo herufi ya nyuma ikiwa ina haraka ya kasra, basi na hii hamza itakuwa inafata ile sauti yake kana kwamba nayo ina kasra fulani. I, so kasoma i a i a, hapana. Ikiwa na fatha ndo utasoma a a a. Ikiwa na kasra i i, ikiwa na dhamma inakuwa u u. Hiyo ndio namna ya kuisoma hamza ikiwa ina sakna, na voice yake au sauti yake itakuwa inasikika kama hivyo. Naam. Hilo neno litasomeka ituni, na neno linalofuata litasomeka ibnu, ibnu. Neno linalofuata litasomeka ibnu, na neno linalofuata litasomeka imshu, imshu. Hiyo katika maneno hayo tutasoma hivyo bila kuangalia herufi ya tatu ina haraka gani. Tutasoma hizo bila kuangalia herufi ya tatu ina haraka gani. Haya maneno ni asli, yapo hivyo katika Qur'ani.
Yamepokelewa hivyo, yani toka Qur'ani imeteremkwa, yamesikikwa hayo maneno yakisomwa hivyo hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waliojifunza Qur'ani mwanzoni au masahaba walijifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya maneno Mtume alisoma hivyo yakiwa yana kasra, ittaqu, ittaqu au iqdu, ituni. Kwa hiyo haya maneno yametolewa katika Qur'ani, maneno haya yatasomwa hivyo kwa kasra. Hiyo hamzatul wasli itapewa kasra pasi na kuangalia herufi ya tatu ina haraka gani. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana. Lakini tukija huku upande wa pili sasa, anasema if the third letter of the verb has kasra or fatha, ikiwa herufi ya tatu katika kitendo ina haraka ya fatha, ina haraka ya kasra au fatha, basi ile hamzatul wasli tutaisoma kwa kasra. Sema hamzatul wasli will be assigned with kasra. Hamzatul wasli yetu tutaisoma kwa kasra. Akatolea mfano hapo maneno hayo hapo. Akatolea mfano neno la kwanza ihdina, ihdina. Tunaona herufi ya tatu hapo, tukianza kuhesabu hamzatul wasli ya kwanza, ya pili ha, ya tatu dal, ina kasra. Kwa hiyo hamzatul wasli tunaisoma kwa kasra. Tukija katika neno linalofuata hapo chini iqra, iqra. Herufi yetu ya tatu tunaiona ina haraka ya fatha. Herufi ya tatu ina haraka ya fatha. Kwa hiyo na hamzatul wasli pia tutaisoma kwa kasra. Hamzatul wasli tutaisoma kwa kasra. Hiyo hii ndiyo kanuni ya kwanza. Hii ndiyo kanuni ya kwanza kwamba tutasoma hamzatul wasli kwa dhamma ikiwa herufi ya tatu ina dhamma, na tutasoma hamzatul wasli kwa kasra ikiwa herufi ya tatu katika kitendo ina haraka ya kasra au fatha. Na kanuni hizo za kuangalia herufi ya tatu hazitofanya kazi katika maneno haya matano yaliyowekwa hapa. Tunaendelea sasa, huku upande wa kushoto anatuambia hamzatul wasli tutaisoma vipi ikiwa mwanzoni katika majina, ikiwa mwanzoni kwenye majina. Kule mwanzo tumesoma ikiwa mwanzoni mwa vitendo tutaisoma vipi hamzatul wasli. Hapa sasa hamzatul wasli tutaisoma vipi ikiwa mwanzoni mwa majina? Anasema following nouns, majina haya yaliyokuwepo hapa. Majina haya yaliyokuwepo hapa chini kaandika katika iko kiduara, anasema hamzatul wasli will be assigned with kasra. Hamzatul wasli tutaisoma kwa haraka ya kasra, tutaipa haraka ya kasra. Kwa hiyo hayo maneno yenyewe japokuwa hajayawekea kasra, hajayawekea nini haraka, isipokuwa neno la kwanza au hayo maneno ya mwanzo, neno la kwanza linasomeka imruun, imruun, na neno linalofuata imraatun, imraatun. Neno linalofuata ibnu, ibnu. Neno linalofuata ibnatun, ibnatun. Neno linalofuata ismun, ismun. Neno linalofuata ithnaini, ithnaini. Neno linalofuata ithnataini, ithnataini. Kwa majina haya na mengine mfano wa haya, hamzatul wasli zake tutazisoma kwa kasra. Hamzatul wasli zake tutazisoma kwa kasra. Lakini majina yaliyokuwepo huku mbele, anasema nouns with lamu taarifi, majina yaliyokuwa na lamu taarifi. Lamu taarifi ni nini? Tutakuja kufahamishana hapa hapa na darsa zinazofuata mbele atakuja kutuelezea vizuri zaidi. Majina yaliyokuwa na lamu taarifi, basi hayo tutasoma. Anasema hamzatul wasli will be assigned with fatha. Hamzatul wasli zake tutazisoma kwa fatha. Lamu taarifi, majina yaliyokuwa na lamu taarifi. Lamu taarifi ni ile lamu ambayo inakuwa inafatana na hamzatul wasli. Ikianza nini hamzatul wasli, mbele yake ikaja lam, zile ndo zinaitwa lamu taarifi. Pia zimegawanyika, kuna lamu kamaria na lamu shamsia. Hizi sasa au majina yaliyokuwa na hizo lamu taarifi ambazo zimefatana na hamzatul wasl, lamu zilizofatana na hamzatul wasl, zile hamzatul wasli zake zitasomwa kwa fatha. Na mfano alhamdu, alhamdu pale mwanzoni imeanza hamzatul wasli ikaja lamu, kwa hiyo ile ni katika lamu taarifi. Lamu taarifi gani tutakuja kusoma kama kamaria au shamsia, tutakuja kujua katika darsa zinazofuata hapo. Mfano Arrahman, kuna lamu pale baada ya ali nini hamzatul wasli imekuja lamu pale, ile pia nayo ni lamu taarifi. Kwa hiyo zile zote zinasomwa, zile hamzatul wasli zake zinasomwa kwa fatha. Mfano katoa katika maneno hayo hapo. Mfano wa kwanza kaandika hapo alladhina, alladhina. Miona hiyo hamzatul wasli iliyokuwepo katika lamu taarifi inasomwa kwa fatha. Kwa hiyo ukikuta hamzatul wasli imefatana na lamu, basi ile hamzatul wasli itabidi uisome kwa fatha. Na hapo chini tukisoma tutasoma alalamina, alalamina. Hapo chini tukisoma tutasoma aljibalu, aljibalu. Kwa hiyo haraka zetu zote tatu tayari tushaona tunazisomaje kwenye hamzatul wasli. Tumeona dhamma tutaisoma katika hamzatul wasli ikiwa herufi ya tatu ina haraka ya dhamma. Tutaisoma hamzatul wasli kwa kasra ikiwa herufi ya tatu ina fatha au kasra, au katika majina pia tutasoma kwa kasra, au katika yale maneno matano yaliyotolewa katika Qur'ani kule pia nayo tutasoma kwa kasra. Na pia tukaona katika haraka yetu ya mwisho ambayo ni fatha, wakati gani hamzatul wasli tutaisoma kwa fatha? Pindi itakapokuwa katika majina yaliyokuwa na lamu taarifi. Lamu taarifi ni ipi? Ni ile lamu ambayo inafatana na hamzatul wasli, inaanza hamzatul wasli then inakuja lamu. Hizo ndio lamu taarifi. Kwa hiyo ukiona hivyo hamzatul wasli zake utasoma kwa fatha. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana, au kama kuna mtu hajaelewa hapo anifahamishe sehemu gani hajaelewa. Na mwanzoni kipindi tunaanza niliwaambia kwamba hili darsa la hamzatul wasli inabidi uwe umetuliza kidogo majambo kichwani, ili mradi uweze kuviweka hivi vitu vizuri. Lau kama si hivyo, unaweza ukajichanganya. Kama sio hizo hamzatul wasli hazijakuchanganya, unaweza ukaanza kujichanganya mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajia umakini, ni vitu vya kanuni hivyo. Ukikosea umesoma tofauti. Sasa exercise yetu ni hiyo hapo. Exercise yetu ni hiyo hapo. Huyu anasema hapo nirudie tena katika lamu taarifi. Sawa. Mtunzi wa kitabu anatuambia kwamba hamzatul wasli tutaisoma fatha sehemu gani? Pindi katika hilo jina au pindi katika hilo neno tutakalolisoma likiwa lina lamu taarifi. Lamu taarifi ni ndio nini? Lamu taarifi ni ile lamu ambayo inafatana na hamzatul wasli, yani inaanza hamzatul wasli afu then inakuja lamu. Mfano kama hivi, inaanza hamzatul wasli, mbele yake inakuja lamu. Katika maneno ambayo yamekuja kama hivyo, nikatoa mfano alhamdu. Tukiandika hapa mfano, subiri niwaandikie hapa. Mfano hivi alhamdu. Mnaona hii hapa mwanzoni hapa, hii alifu na hii ni lamu. Hapa imeanza alifu ikaja lamu, hii ndiyo lamu taarifi. Sasa hii hamzatul wasli hii iliyoanza hapa hii itabidi isomwe kwa fatha.
Ukiona imeanza hamzatul wasli then imekuja lam, basi hiyo hamzatul wasli yake itabidi usome kwa fatha. Mfano sehemu nyingine Arrahman, naona katika kule Arrahmanur Rahim, katika alhamdu kule tunasoma hivyo. Kwa lile neno Arrahman, hii ya mwanzo hii imeanza hamzatul wasli then imekuja lam, hiyo ndio inaitwa lamu taarifi, japokuwa ina vigawanyo vyake. Nimewambia tutakuja kusoma kuna lamu kamaria katika hiyo hiyo lamu taarifi, kuna lamu kamaria na lamu shamsia, ila hivi visikuchanganye. Wewe tambua tu lamu taarifi ni ile lamu ambayo baada ya hamzatul wasli inafata lamu. Kwa hiyo ile hamzatul wasli iliyofatana na lamu tutaisoma kwa fatha. Mfano kama hivyo alhamdu, arrahmanu, arrahim, zile zote zimefatana na lam. Na yeye akatolea mifano yake hapo. Mifano aliyotoa yeye alladhina. Mifano aliyotoa yeye hapa chini alladhina. Kwa hiyo umeona baada ya hamzatul wasli imefuata lam. Kwa hiyo hii hamzatul wasli itabidi uisome kwa fatha. Neno linalofuata, mfano unaofuata alalamina, na iona hii hamzatul wasli iliyofuatana na lam itabidi uisome kwa fatha. Na hapo chini aljibal. Kwa lamu taarifi ni ile lamu ambayo inakuwa inafatana na hamzatul wasli. Hapo sijui tutakuwa tumefahamiana. Na hiyo hamzatul wasli yake itabidi tuisome kwa fatha. Hapo hatutoangalia herufi ya tatu. Ukikuta neno kama hilo au jina kama hilo, hautoangalia herufi ya tatu, inakutosha tu baada ya kuona hamzatul wasli imefatana na lam, basi uisome kwa fatha. Hakuna kanuni ile ya kuangalia herufi ya tatu kama ilivyokuwa hapa kwenye majina haya mengine ya kawaida, ithnaini, ithnataini, inabidi usome kwa kasra. Nafikiri hiyo lamu taarifi itakuwa imeeleweka na namna gani tutaisoma au tutalisoma neno pindi tutakapoliona lina lamu taarifi. Naam, sema nimekuelewa mwalimu. Shukran. Shukran sana. Allah endelee kukufahamisha zaidi. Sasa exercise yetu ni hiyo hapo. Exercise hapa tutalisoma neno. Mfano neno limeanzia hapo mwanzoni mpaka kuna sehemu hapa mnaona kuna kialama hiki, sijui ndo kinaitwa alama ya koma hii hapa. Hapa juu hapa tunaiona. Kwa hiyo neno limeanzia hapo mpaka hapo, na lingine limeanzia hapo nilipochora mstari mpaka hapa mwishoni. Kwa hiyo sasa exercise yake inakuwaje? Unalisoma neno lote kwa ujumla. Mfano liqaa na'ti biqur'anin. Umeona hamzatul wasl hatujazisoma hiyo iliyokuwa katikati mbele ya namba 13. Liqaa na'ti biqur'anin. Alafu badala ya hapo tutahitajia uanze sasa hapo kwenye hamzatul wasl. Usianze huku mwanzoni, anza hapo kwenye hamzatul wasl. Kama mimi utaniambia nianze hapo, nitaangalia ili neno linahitaji nilisome vipi, linahitajia nisome kupitia ile kanuni nilizofundishwa au nisome vipi? Tukiangalia ili neno linahitajia kanuni ya kuangalia herufi ya tatu ina haraka gani. Kwa hiyo herufi yetu ya tatu tunaiona ina haraka ya kasra, basi na hamzatul wasli tunaisoma kwa kasra. Kwa hiyo nikianzia hapo nitasema i'ti bi qur'anin, i'ti bi qur'anin. Kwa hiyo sasa hizi zinakuwa kama hivi, akili nyingi zinahitajika. Mwanzo utaanza kutusomea neno lote liqaa na'ti bi qur'anin. Ukilisoma neno lote utakuwa umeitekeleza ile hukumu ya mwanzo na tukakuona kwamba kweli wewe umeelewa. Umeiluka hamzatul wasli, haujaisoma kwa kuwa ipo katikati, ipo katikati. Na tukija katika njia ya pili kusema uanzie hapo kwenye hamzatul wasli, utatambua kwamba ulituelewa au haukutuelewa. Kama umeelewa utasoma vizuri kwa kuangalia kama hivyo nilivyoangalia mimi, nimeangalia herufi ya tatu kuanzia hapo kwenye hamzatul wasli ina haraka gani. Nimeona ta ina haraka ya kasra, basi na hamzatul wasli nimeipa kasra. Kanuni kule inatuambia herufi ya tatu ikiwa ina fatha au kasra, basi hamzatul wasli tutaisoma kwa kasra. Maana nikawaambia hapa inahitajika akili ichekeche sana.
Tukija katika neno linalofuata tutasoma yaqulu dhalli, tukilisoma neno lote hamzatul wasli tunaiua kwa kuwa ipo katikati. Yaqulu dhalli. Tukisema tuanzie sasa hapo kwenye hamzatul wasli, tutasomaje? Tutasoma kwa kuangalia herufi ya tatu ina haraka ipi? Ina haraka ya fatha. Kanuni inatuambia herufi ya tatu ikiwa na haraka ya fatha au kasra, hamzatul wasli tunaisoma kwa kasra. Kwa hiyo nitasoma idhalli. Kwa nini hiyo nuni hapo hatuisomi? Nafikiri mnasoma hukumu za tajwidi, mnasoma ahkami tajwidi kwa Sheikh Najash, ilo mnalifahamu katika masala ya idghamu, idghamu bila ghunna, ile nuni inakuwa haisikiki pale. Kwa hiyo tutasoma idhalli kama nitaanzia hapo kwenye hamzatul wasli. Nikija katika neno letu la chini nitasoma lote, nikilisoma nitasoma bisalismul fusuku. Hapo kuna hamzatul wasli hizo mbili na zote tumeziluka. Bisalismu, hapa kwenye bisa baada ya sini kuna hamzatul wasli tumeiruka, na baada ya hiyo lamu iliyo kwa mbele ya hamzatul wasli kuna hamzatul wasli nyingine nayo hatujaisoma kwa kuwa zipo katikati. Kwa hiyo tunasoma bisalismul fusuku, bisalismul fusuku. Nisema tuanzie sasa hapo kwenye hamzatul wasl. Tutasomaje? Tutasoma alismul fusuku, kwa sababu hii hamzatul wasli imefatana na lam. Na kule tulisoma hamzatul wasli ikifatana na lam inakuwa ni lamu taarifi, ile hamzatul wasli yake tunaisoma kwa haraka ya fatha. Tukianzia hapo tutasoma alismu. Huyu hapa kaelewa vizuri somo la idgham, kajua nini ile lamu hatujaisoma, anasema kwa kuwa ipo katika herufi za yarmalun pale kwenye yakulu dhalli, ile lamu ipo katika herufi za yarmalun. Yarmalun ni herufi za idgham hizi zimechanganywa katika neno moja, lakini katika herufi hizo hizo zipo utasoma kwa ghunna na zipo zingine utasoma bila ghunna, ambayo ikiwemo lam na ra. Shukran kwa kumbukumbu yako nzuri. Kwa hapa tutasoma bisalismul fusuku. Ukisema tuanzie kwenye hamzatul wasli tutasoma alismul fusuku, alismul fusuku. Baadaye mtakuja kuona kwamba lamu taarifi ile lamu yake mara zote inakuwa ina sakna. Kwa nini hapa kuna hii lamu ya hapa ina kasra? Hayo nafikiri nikisema niwafafanulie sasa hivi nitawavuruga, maelezo yake yanahitajia ufundi na utulize akili sawa sawa. Subiri mwanze kulifahamu hili, mkishalifahamu hili, mtu akija akiwa na swali juu ya hili aje aulize kwa nini lamu hii sasa imekuwa na kasra. Sasa hivi hauwezi hata ukatengeneza hilo swali, huenda kwa sababu hauelewi nini hii lamu imekuwa na kasra. Kwa hapo tutasoma alismul fusuku, na hapa mbele tukisoma tutasoma rabbana kshif, rabbana kshif. Tumeiruka ile hamzatul wasli, hatujaisoma. Tukisema tuanze kwenye hamzatul wasli, tutaangalia herufi ya tatu ina haraka ya kasra na hamzatu yetu nini, hamzatul wasli tutaisoma kwa kasra. Ikshif, ikshif. Safi safi, akhi Yahya Juma, mashallah. Sasa hivyo ndio namna ili zoezi litakavyofanywa. Utasoma mfano kama hapa, hili neno linalofuata limeanzwa moja kwa moja na hamzatul wasli. Tutaisomaje hamzatul wasli? Herufi ya tatu ina dhamma, kwa hiyo na hamzatul wasli tutaisoma kwa dhamma. Urkud birijlika, urkud birijlika. Tukija neno linalofuata iniftaraituhu, iniftaraituhu. Tukianza kwenye hamzatul wasli tutasoma iftaraituhu. Kwa nini tumesoma i? Kwa sababu herufi ya tatu ina fatha. Kutokea hapo kwenye hamzatul wasli ndo tunahesabu ya kwanza hamzatul wasli, ya pili fa, ya tatu ta. Kwa hiyo tunasoma iftaraituhu. Tukija neno linalofuata Lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Neno lote kwa ujumla linasomeka hivyo. Tukisema twende pale alipopigia mstari, tuanze kwenye hamzatul wasli, tutasoma imra'ata nuhin wa imra'ata luti. Ili somo litakuwa limeelewekwa vizuri sana. Kama kuna mtu bado vinamvuruga vinamchanganya, ruhusa kuniambia bana ustadhi, mimi umeniacha sehemu fulani. Mfano katika mfano huu hapa, kila nikisoma hata sielewi hiyo hamzatul wasli nitaisomaje. Kumbuka kanuni tulizozisoma, hisabu herufi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikiwa katika yale maneno ambayo yanahitaji tuangalie herufi ya tatu. Ikiwa katika maneno ambayo hayahitaji kanuni, mfano yale yaliyokuwa na lamu taarifi hayahitaji kanuni ya kuangalia herufi ya tatu. Wewe ukiona tu hamzatul wasli imefuatana na lamu, isome hamzatul wasli kwa fatha. Na mfano yakija yale maneno tuliyoyasoma pale, mfano katika huu mstari unaofuata hapa, baada ya huu mstari tuliotoka kuusoma hapa, baada ya hii wa dhakara isma rabbihi, ukianza hapo itakuwa isma rabbihi, isma rabbihi. Neno linalofuata anirdu ala. Sasa sitaki niwafahamishe hapa katika huu mstari unaofuata, animshu wasbiru ala alihatikum. Tukisema tuanzie hapo ilipopigwa mstari, tunakumbuka katika yale maneno matano yale imshu lipo, ndio hili hapa tumechukuliwa katika Qur'an. Kwa hiyo hapo hatutoangalia herufi ya tatu eti ina dhamma na hii hamzatul wasli tuisome kwa dhamma, tutaisoma kwa kasra, kwa sababu alitufahamisha kule mtunzi wa kitabu maneno haya matano tukiyaona tukahitaji kuanza katika hamzatul wasli tutasoma kwa kasra. Miongoni mwa yale maneno matano likiwemo na hili imshu, lipo pale, ukirudi kuangalia utaliona. Kwa kikubwa ni uyakariri yale maneno matano. Kwa hapo tukianza tutasoma imshu wasbiru ala alihatikum. Na kama kuna maswali hapa kwa hii ni Ehe, sahihi kabisa akhi Yahya Juma, kwamba kwenye Qur'ani ukisoma aya umeisoma then ukasimama sehemu, alafu ile sehemu ambayo unahitaji kuendelea kuanza kusoma imeanzwa na hamzatul wasl, hapo ndo unatumia hizi kanuni. Pumzi yako imekata pale, unahitaji uanze pale, au pumzi yako imekata mbele kidogo. Ukihitaji kusoma Qur'ani inabidi urudi nyuma kidogo afu uende mbele. Hapo unapohitaji kurudi nyuma kidogo ndio imeanza hiyo hamzatul wasl. Utaisoma vipi hamzatul wasl? Ndio kanuni hizi utazitumia. Kama imefatana na lamu hamzatul wasl utaisoma kwa fatha. Kama haijafatana na lamu utaangalia herufi yake ya tatu ina haraka gani, utaisoma kutokana na haraka ya tatu na nini, herufi ya tatu ina haraka gani. Ikiwa ni katika yale maneno yetu matano, utajua moja kwa moja hapa ninasoma kwa kasi. Kwa kiufupi, kumbukumbu yako hiyo inafanya kazi, vitakuwa sio vitu vigumu kwako. Tukimalizia hapo, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat. Ukianzia hapo ulipopigwa mstari ijtuthat. Sasa huyu mtunzi wa kitabu kwa kweli kuna vitu vingine vipo humu katika usomaji nafikiri hamjavifikia, kama hapo khabithatin ijtuthat, hapo kuna nuni. Nikikwambia wewe usome hautojua kama kuna nuni. Kwa hiyo sasa hapa uzuri, chagua katika hii mifano yote hii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Katika exercise hii wewe nitafutie mistari yako mitatu yoyote unayoiweza, afu uje unisomee hiyo. Nitafutie mistari yako mitatu yoyote unayoweza katika hiyo mistari 10, uje unisomee na unifafanulie. Unisomee na unifafanulie katika mistari hiyo yote 10. Wewe chagua mitatu tu ile utakayoiweza. Unanisomea mstari wa kwanza wote, alafu baadaye unakuja unaanza pale kwenye Hamzatul Wasl unasoma, alafu baadaye uniambie kwa nini umesoma hivyo ulivyosoma kutokea hapo kwenye Hamzatul Wasl. Kwa hiyo kama utasoma kwa i ukianzia kwenye Hamzatul Wasl, uniambie hapa nimesoma kwa i kwa sababu hii na hii.
Na hapa nimesoma kwa a kwa sababu hii na hii. Mistari mitatu. Kwa hiyo ukiamua uichukue hiyo mistari mifupi ya chini hiyo mitatu, ahlan wa sahlan. Ukiamua uchukue ya juu, ila chagua mistari mitatu uje unisomee na unieleweshe hapa. Aha, nafikiri tutakuwa tumeelewana. Kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza, au pia anaweza akanifuata inbox na kuniambia kwamba ustadhi, nilikuwepo katika darasa lote lakini sijakuelewa chochote, alikuwa anapita huku anatokea huku, sababu kutokana na mazonge niliyokuwa nayo. Afwan ustadhi, jazakallahu khair. Ni sura Fatiha. Sawa, akhi Yahya Juma, nasoma kwa Fatiha. Safi safi, mashallah. Kwa hiyo sasa kwenye mazoezi nahitaji uje unisomee hayo, akhi Yahya bin Juma. Ehe, uje unisomee, chagua mifano yako hapo, then uje unisomee na unieleweshe kama hivi unavyonielewesha hapa kwenye darsa. Inaonyesha mashallah umelielewa vizuri ili somo. Allah aendelee kuwafahamisha hivyo hivyo. Awafanyie wepesi katika kila sehemu. Huyo anasema ustadhi, mbona mimi sikujibiwa jamani? Wapi sijajibu? iPhone. Ndugu, sijaona swali lako, ndio maana labda sijajibu. Kama ningeliona ningejibu, au unaweza ukarudia tena, lakini hapa muda umeenda. Unaweza ukaniuliza hata ukanifuata inbox. Ihdina sirata. Safi safi, mashallah. Ndugu hapo sijajua jina lako nani, lakini naona hapa yuko iPhone D, sijui, sijaona iko ulichoniuliza na ndio maana sijajibu. Kwa hiyo na huenda nimeona lakini nimeghafirika. Unaweza ukarudia tena kuniuliza hata inbox ukanifuata ukaniuliza nikakufahamisha vizuri. Naam. Nafikiri time imeisha hapa. Tunasoma dua. Kama una maswali unaweza ukanifuata pia inbox ukaniuliza nikakufahamisha vizuri. Na wale waliojiunga leo nimewambia kwamba tutaendelea. Hii tunamalizia ile darsa, mjiunge muendelee kuchukua baadhi, lakini wiki ijayo inshallah tutaanza darsa yenu kuanzia mwanzo kabisa. Kwa hiyo kila kitu mtakuja kufahamu. Wa ila huna yakfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.